Tunajivunia kuwa katika kila kona ya nchi hii tuna anwani za makazi, ni rahisi kufikika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni dhahiri kwamba kabla ya utekelezaji wa mpango wa anwani za makazi, sote ni mashahidi, ilikuwa ni ngumu sana wageni kufika kwenye mitaa mbalimbali. Ilikuwa ni muhimu na ni lazima mara nyingine kupata mtu mwenyeji akuelekeze kijiji fulani kinapatikana eneo gani, au barabara hii inakupeleka kwenye eneo la huduma eneo gani. Lakini bado utekelezaji wa mradi huu, mpango huu wa anwani za makazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejionea barabara zetu na katika vijiji vyetu, maeneo yote kuna vibao vinavyoelekeza wapi unafika kijiji gani, wapi unafika mtaa gani na huduma gani inapatikana sehemu gani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaendelea kusimamia na kuendeleza miundombinu ya mifumo ya msingi, yaani foundation systems, ambayo ni muhimili muhimu wa uchumi wa kidigitali ulioainishwa katika mkakati wa uchumi wa kidigitali wa miaka 10 wa mwaka 2024 na mwaka 2034 ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliuzindua tarehe 29 Julai mwaka 2024. Mifumo hii inajumuisha mifumo ya utambuzi wa watu, biashara, ardhi na makazi. Katika muktadha huu, utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni hatua ya kimapinduzi inayolenga kuboresha utambuzi na utoaji wa huduma kwa wananchi hapa nchini.
Utakumbuka zoezi hili la anwani na makazi ulikabidhiwa wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa serikali ya Zanzibar, ili muweze kulisimamia kikamilifu. Kwa upande wa Zanzibar tunalisimamia kwa umakini mkubwa na kulipa uzito unaostahili, tukiamini pasi na shaka kuwa bila kutambua wananchi wetu hatutaweza kufikisha huduma wanazohitaji kwa tija na ufanisi unaohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi kwa upande wa Zanzibar limekamilika kwa asilimia 100 katika halmashauri zote 11, sambamba na kujenga uwezo wa waratibu wa anwani za makazi, maafisa TEHAMA, masheha na katibu masheha. Kabla zoezi la uhakiki Zanzibar ilikuwa na anwani za makazi 440,124 zilizokusanywa kupitia operesheni ya anwani na makazi. Baada ya kukamilika kwa zoezi la uhakiki, Zanzibar sasa ina jumla ya anwani za makazi 533,386 ambazo anwani mpya 93,262 zimeongezeka.
Kama ambavyo mnafahamu kuwa mfumo wa anwani za makazi ni daftari la kidigitali la wakazi pamoja na makazi kwa ajili ya kuwezesha kutambua masuala mbalimbali kulingana na uhitaji wako. Moja, inakwenda kuharakisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, inakwenda kuimarisha masuala yote ya ulinzi na usalama katika nchi. Tuna uwezo wa kutambua tukio limetokea wapi na tuna uwezo wa kujua eneo hilo liko sehemu gani. Ya tatu, inakwenda kuchochea uchumi na ukuaji wake. Nne, inakwenda kuwezesha biashara mtandao kufanyika wakati wote. Kila anayetaka kufanya biashara, ufanisi wake utapatikana kutumia mfumo huu wa NAPA. Lakini tano, unakwenda kuimarisha uwezo wa kukabiliana na majanga mbalimbali kwenye maeneo yetu ambayo pia sasa yatakuwa yanalindwa kupitia mfumo huu wa kidigitali. Ndugu washiriki, faida za mfumo huu ziko nyingi sana, lakini sote tulivyo, kama ambavyo tumeona kwenye makala ya video, baadhi ya faida hizo tayari tumeshaanza kuziona kupitia watendaji wa kata, wananchi ambao walikuwa wanahitaji huduma kwenye ofisi zetu za serikali. Siku kama ya leo tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alizindua utekelezaji wa mfumo za anwani makazi hapa nchini kwa njia ya operation.
Operesheni hiyo ilifanyika kwa muda wa miezi 4 na ikawezesha kukusanya kwa taarifa zaidi ya milioni 12.3 za anwani na makazi hapa nchini na kuwezesha mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini kuchambua barabara na mitaa na kuweka majina ya mitaa pamoja na namba za nyumba zetu na kuzitambua idadi ya nyumba hapa nchini na mahali zilipo na kuita kuwa hayo ndio anwani za makazi. Na leo tunakwenda kuhitimisha kuanzisha kwa matumizi ya mfumo huu wa kidijitali wa anwani za makazi ambao unajulikana kwa jina la National Physical Address, NAPA. Tunazo taarifa kwamba anwani za makazi tulizoziandika kwenye nyumba zetu, vibao tulivyoviweka kuonyesha mtaa na barabara, tunao Watanzania ambao si waaminifu, wanang'oa mabango hayo na kwenda kuyauza. Watanzania, serikali yetu imetumia gharama kubwa kutengeneza mifumo hii na kuweka kwenye mitaa yetu. Ni muhimu kwetu kila mmoja kuwa mlinzi wa miundombinu hii tuliyoiweka kwenye maeneo yetu. Iwe ni bango lililoko kwenye nyumba limeonyesha namba ya nyumba, tulilinde kwa sababu lina manufaa, au nguzo na bango linaonyesha barabara A, barabara B, mtaa fulani, mtaa fulani. Alama hizi ni muhimu kwetu, na hasa sasa tunapoingia kwenye digitali, kwa usalama wetu, lakini kwa uhakika wa mahitaji yako. Kwa ni muhimu sana tukashirikiana kulinda alama hizi, kila mmoja awe mlinzi wa maeneo haya.